Maana yake ni fa'tazilu jimaa nisai fil mahidh, jitengeni kabisa na kukutana kimwili na wanawake katika wakati wa hedhi. Itakuwa ina maana hiyo, sio maana ya kumtenga kitanda, sio maana ya kumtenga chumba, sio maana ya kutokumgusa kama baadhi ya watu ambao hawakusoma. Mkewe akiwa na hedhi anamnyanyapaa mpaka jamii inamuona mama anavyonyanyapaliwa. Kwa hiyo yuko anayeona kwa mujibu wa hadithi hii, mwanamke akiwa na hedhi unaweza kufanya naye lolote isipokuwa kukutana kimwili ndio usifanye. Huo ni muono. Lakini Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaamuruni faataziru fayubashiruni wa ana haiz, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ananiamrisha najifunga shuka, nikishajifunga shuka ndio anavaana na mimi hali ya kuwa mimi nina hedhi. Bibi Aisha ambaye ni mwalimu, sahaba wa kike ni mwalimu, asema Mtume ananiamrisha najifunga shuka, halafu nikishajifunga shuka sasa ndio Mtume anaweza kuvaana na mimi sasa. Wachilia mbali hivyo, Mtume mwenyewe kishamwambia sahaba mwingine, laka ma fawqa al-izar, ni halali yako iliyo juu ya shuka. Kwa mwanamke mwenye hedhi ni halali yako sehemu iliyo juu ya shuka. Kwa tayari yuko mwenye uelewa na maoni kwamba mwanamke akiwa na hedhi ruhusa yako ni kuanzia hapa kwenda juu. Yuko mwenye maoni ya kwamba akiwa na hedhi unaweza ukafanya kila kitu ila usikutane naye kimwili. Makundi mawili hayo, na huwezi kuyakataa, kwa sababu anayesema hivyo kwamba alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ananiamrisha najifunga shuka halafu anavaana na mie ni Bibi Aisha. Bibi Aisha ni sahabia mkubwa. Masahaba wenyewe walikuwa wanakwenda kusoma ilmu kwa Bibi Aisha radhiallahu anha. Wachilia mbali hivyo, hiyo laka ma fawqa al-izar na yenyewe ni hadithi. Kwa mujibu wa kanuni huwezi ukasema ni mansukh, kwa sababu lazima takdim na taakhiri iwepo ndio ujue kwamba hii ni mansukh, hii si mansukh. Kwa tayari kuna sura inayoonekana kugaia uelewa. Kwa hiyo basi kunaweza ukawa na madhehebu inayoona mwanamke mwenye hedhi mtenge kabisa, ajifunge shuka juu. Yuko anayeona kwamba hapana, hakuna haja ya kujifunga shuka, unaweza ukatumia unavyotaka isipokuwa usiingiliane naye. Sura mbili hizo huwezi kukataa, lakini kila hadithi hapo unaweza ukaitia nguvu kwa sura nyingine. Kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, siku zote anayecheza cheza kando ya zizi inahofiwa anaweza kuingia. Wa man raa haula alhima yushiku an yaqa fihi, anayechunga chunga pale kando kando ya zizi, huyu kunaogopewa kwamba anaweza akaingia ndani ya zizi. Je, kweli huyu mtu huyu tunamfungulia mlango kwamba kwa mke wako fanya kila kitu ila usikae naye kimwili tu? Je, huyu wakati afanya hivyo vitu ana uwezo wa kujidhibiti huyu? Sasa tugawe njia sasa hapo ili tupate kumwambia kwamba mimi bwana nachukua madhehebu ya yule anayesema kwamba ni bora ajifunge kwenye shuka, au mimi bwana nachukua madhehebu ya uwazi wa aya fa'tazilu nisaa fil mahidhi, kwa sababu tangu na hapo ikiwa kajifunga shuka ukacheza cheza naye akiwa mwenyewe ni mwanamke barabara ni hatari vile vile, Maana kuna kisa cha kuchekesha cha huyo mwanamke mmoja aliyokwenda kwenye semina, alafu akaambiwa mbona Uislamu umemtaka mwanamke ajistiri mwili mzima, yani abakishiwe uso na viganja tu. Nini hekima yake? Alafu kwani akiwa wazi inakuwaje? Sasa yule shehe ajibu asema hapana, mwanamke akiwa wazi ni hatari. Ni hatari kubwa. Na ndio maana ukaona mwanamke atakiwa ajistiri mwili mzima ila uso na viganja vyake. Naona ndio anaweza akaachia. Sawa, mwanamke ilivyo, wanaume wameumbwa, yani kuna sifa tofauti tofauti katika wanaume kuwapenda wanawake. Kuna mwingine anampenda mwanamke mwenye sura kadhaa, mwingine anampenda mwenye bodi kadhaa, mwingine anampenda mwenye mwendo kadhaa.
Sasa kwa sababu wakikaa hapa wanaume 50, hatujui siri za hawa wanaume wanawataka wanawake wenye sifa gani. Kwa dawa yake wewe ni kujificha kabisa, ili mwenye kuhitaji mwendo asiupate, mwenye kuhitaji sura asiipate, mwenye kuhitaji bodi asiipate. Sauli akatoa mfano, mbona mimi hapa nilipo nimekaa hivi, lakini nyie mnaendesha mkutano wala hamna wasiwasi. Ambao wewe sie, na wale ambao ndio wewe sie. Wewe umo katika chati. Wewe sio kama umevaa kidogo kidogo tu, hata ungeondoa zote, wewe una wasiwasi kwa sababu wewe sie. Sasa Uislamu ulitaka ajistiri kwa sababu huyo ambaye sie naye pia huyo, ma min saqitin illa lahu laqit, hakuna kinachoanguka ila kina mwokotaji. Huyo ambaye sie kuna mtu atakawa aina hiyo pia. Ndiko basi jifiche basi. Hata mtu mmoja akasema mwanamke alivyo ni kama vile waya mbili za umeme. Hizi waya za switch za umeme sio zote zenye moto, lakini ajabu zimefichwa zote, kwa sababu hujui ni upi, bora tuzifiche zote. Lakini ni mmoja tu ndio wenye moto, mwingine huna. Sasa anapokuwa na hedhi huyo, halafu ikaja sheria, anapokuwa na hedhi halafu ikaja sheria kwamba tumia kila kitu ila usiingilie. Sasa nimwangalie huyu ninayempa hiyo sheria, huyu anaweza akatumia kila kitu na asiingilie? Huyu anaweza huyu? Maana sote tunajua kwamba habari ya kafara la mwezi wa Ramadhani ni kwa sahaba aliyeshindwa siku 30, na hata alipotakiwa atoe kafara, alipotakiwa maana kafara lake ni kufunga siku 60 au kulisha maskini 60. Ikawa basi ufunge siku 60. Alichochekesha ni kusema haya nilichoshindwa ni kipi, ninachotakiwa kufanya ni kipi? Sikuweza 30. Yaani zile 30 pia hakuziweza. Sasa kama kuna mtu 30 zimemsumbua, 60 hawezi kuziweza. Huyu naye anaambiwa laka ma fawqa al-izar au isna kulla shay'in illa nikah, ni halali yako juu ya shuka, au fanya kila kitu isipokuwa tu usifanye jambo la mke na mume. Je, huyu ni kweli hatofanya? Huyu ni kweli huyu? Na ndio maana kuna makafara mengi juu ya watu wanaoendea wanawake wakiwa na hedhi. Huyu anaweza? Kwa huyu atumie ile fa'tazilu nisaa fil mahid, ikibidi amwache mwanamke upande wake na yeye upande wake mpaka ziishe. Kwa huyu alivyo huyu, kwa anavyonizungumzia huyu bwana huyu, isna kulla shay'in illa nikah, fanya kila kitu isipokuwa usiingilie tu. Kwa huyu alivyo. Kwa huyu naye alivyo huyu, huyu afunge shuka halafu ndio astarehe na mke wake, kwa sababu huyu ana nidhamu, anajijua, akizidiwa afanyeje, ajiepuke vipi. Huyu madhehebu tatu hizo, na kila moja huwezi kuikataa kwa sababu ina uoni sahihi. Hata aya yenyewe inakoishia kwenye ni madhehebu. Fa idha tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah, wakishatwaharika, wakishajitwaharisha. Wako wanaotafsiri wakishatwaharika basi waendeeni katika upande ambao Mwenyezi Mungu alikuamrisheni mwanzo msende. Kutoharika vipi? Kutoharia kwa maana ya kwamba ada yake imeisha, kajisafisha vyema hata kama hajaoga josho lenyewe. Wako wanaosema hapana, lazima ajitwaharishe kwa maana ya kuoga josho lenyewe. Tayari ni miono miwili hiyo tayari hii. Huwezi kukataa. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni kwamba kukhitalifiana kwa maana ya kutofautiana fikra, kwa maana ya kutofautiana maoni ni kitu kipo. Kwa hiyo ni juu yetu basi, ni juu yetu kufahamu kwamba pamoja na kukhtalifiana bado tunatakiwa tusitengane, tubakie kuwa ni kitu kimoja, ili ule Uislamu unaotukusanya uendelee kutukusanya. Tena hata adui yetu sisi akitaka kutupiga haji kutuchagua kwamba je, huyu ni upi? Ni yule ambaye kwake yeye swala yake afunga mikono au hafungi? Hapana, yeye Muislamu basi anampiga vita tu.
Sasa atakiwa Muislamu mwenyewe basi ajue kwamba lazima nijifunge, kwa sababu hata adui yake hamtazami katika utofauti. Na ni aibu na kasoro kwa sisi ambao ndio wenye Qur'ani na Sunna tulioelekezwa haya, alafu tukawaachia mfumo huo mzuri wengine. Hivi karibuni wale jamaa si walikutana 58 katika kuiambia serikali juu ya swala la mahakama ya kadhi. Wale 58 wale, namna ambavyo makanisa yao ni tofauti, yani hili la huyu waumini wake hawezi kuswali kule, wala wale hawezi kuswali kule, wala hawa nao hawezi kuswali huku. Lakini kwa sababu je, ni Wakristo si Wakristo, wakawa ni wamoja kwenye hilo. Itakuwaje watu ambao jambo si lao wamelichukua, sio jambo letu tumeliachia? Kwa itakuwa hatujaelewa ile maana ya kwamba tukhtalifiane lakini tusitengane, kwamba tubakie bado kuwa ni kitu kimoja. Na hata nidhamu ya mukhalafa, nidhamu ya mukhalafa ni kuheshimu maoni ya mwenzio, na hata ukitaka kumbadilisha lazima uheshimu maoni yake, kwa sababu ukitaka kumpa mtu maoni mazuri si lazima akae na wewe. Sasa atakaaje na wewe kama wamtukana? Atakaaje na wewe kama wampiga? Kajisemea wale wageni wetu waliokuja juzi, wageni waliotutia aibu. Wewe watembea Tanzania siku 40 waijua. Kuna watu wamezaliwa hapa hapa hawajui Vingunguti. Sio Tanzania. Mtu kaza Dar es Salaam hii hajui kwamba kwa Mnyamani kuna lami. Wewe uje hapo uje useme kwamba oh, mimi nimekaa siku 40 Tanzania, utunge na kitabu unavyoielewa Tanzania. Lakini sasa yaduka minka walau shallaa, yaduka minka walau shallaa, lahmaka minnaka walau khabithat, anfuka minka wa in dhanna. Si ndio wanavyosema hawa? Mkono wako ni wako bwana, hata ukipooza bado ni wako. Pua yako ni yako, hata ikimwaga kamasi. Kidonda chako ni sehemu ya wewe, hata kikinuka. Ni wewe kwa wewe bado. Kwa nidhamu ya mukhalafa ni kuheshimu maoni ya mwenzio, na kutofautiana kifikra ni kitu kisichoepukika, lazima kiwepo. Na hata anayejifanya hana madhehebu anayo madhehebu, isipokuwa hataki kusema tu madhehebu yake ni yapi. Kwa ni juu yetu basi, kwa ufupi kabisa, kila mmoja kuona kama mimi ni mtu wa madhehebu kadhaa, yule ni mtu wa madhehebu kadhaa, lakini wote wawili hawa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bado hawa linawakusanya hilo. Likiwakusanya hilo, basi awe na kazi ya kuishi na huyu na mwenzie kwa vizuri, huyu naye aishi na huyu mwenzie kwa vizuri, ili kuhudumisha ule umoja wetu wa Kiislamu, kitu ambacho leo tumekipoteza sisi. Maana sisi tulivyotakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa tuwe kama jengo, yashuddu ba'dahu ba'dha. Jengo, ukiona huu msikiti umekaa, ni kwamba ile nguzo ina msaada mkubwa wa kuwepo kwa huu msikiti, na ukuta huu pia una msaada, na ukuta wa kule na ukuta wa kule. Haiwezi kuwa ile nguzo moja peke yake ndio iliyofanya msikiti ukawepo, haiwezekani. Sasa tulitakiwa Waislamu wa huku wanawaunga mkono wa huku, wa kule wanaunga mkono wa huku, wa huku wanaunga mkono wa kule. Mtume akatupa mfano huo wa kwanza. Akatupa mfano mwingine kwamba hawa wanavyotakiwa waishi, walitakiwa waishi kama vile mwili mmoja, aljasadul wahid. Aljasadul wahidi ni kwamba sehemu ya kiungo ikiuma, basi ule mwili mwingine wote unakesha kwa sababu ya sehemu moja ya mwili inayouma. Jasadul wahid ilivyo, sehemu ya mwili ikiuma, mwili mwingine wote unakesha kwa sababu ya sehemu hiyo. Yaani kidole hata kama ni kidogo cha mguu kinauma, taratibu za mwili zilivyo hazioni kwamba si ni kidole bwana, mimi kesho nataka niende kazini, wacha nilale zangu, kidole si nitakipeleka hospitali kesho. Huwezi kuthubutu hivyo, kitauma na mwili wote utaamua kuleta ushirikiano kwamba siku hiyo hakuna usingizi. Ndivyo tulivyotakiwa tuwe, ingawa sisi sasa hivi hatuko hivyo. Tulitakiwa tuwe hivyo. Jana alitakiwa huyu ajue kwamba yule pale Muislamu hajala, yule pale Muislamu hana kazi, yule pale Muislamu mtoto wake shuleni kafukuzwa hana fee, yule pale Muislamu mtoto wake ana matatizo moja mbili. Tulitakiwa tuwe hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana hatuko hivyo. Kwa kila tukikumbushana mara kwa mara, hasa mtu anaweza akajirekebisha ima robo au nusu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nihimize tu jamii kusoma, kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwezi ukavijua kwa mjadala wa kwenye vijiwe vya kahawa, haiwezi kuwa.
Huwezi ukajua kwa mjadala kwenye Jobless, haiwezi kuwa. Ni mambo yanayohitaji kukaa darasani kusoma. Hata hiyo kujua kwamba inaonekana uwepo wa madhehebu hauepukiki, lazima ukae darasani, kwa sababu hata hiyo tafsiri ya Qur'ani, utaisoma tafsiri ya Qur'ani, baada ya kusoma ile tafsiri unakuja kukuta inakwambia kwamba kwa hapa ukifasiri kwamba huyu ni fa'il itakuwa na maana kadha, kwa hapa ukifasiri kwamba huyu ni mafuuli itakuwa na maana kadha. Kwa hiyo inaonekana hizo madhehebu mbili tayari hizo. Ukiitumia aya ile kwa mpito ule wapata maana nyingine, ukiitumia aya ile kwa mpito mwingine wapata maana nyingine. Hayo mambo ya darasani. Kama darasani hujakaa itabakia utakuletea mambo ya Kiarabu hapa. Qur'ani siko wazi bwana, haiwezi kuwa wazi. Maana sasa hivi watu kusoma hawataki. Mtu akishapata 20,000 ndio msahafu wake wa tafsiri, na ikiwa akasoma shule mpaka form 6 atafuta msahafu wa tafsiri ya Kiingereza ili aje atuzuge msikitini. Hapana, lazima ukae chini kusoma. Tena sio kusoma kutania, kusoma hasa. Kwa sababu Qur'ani hata ukijua Kiarabu tu bado hujaijua. Ndio maana Waarabu wanasoma tafsiri ya Qur'an. Sasa kwa nini wasome na Qur'ani ya Kiarabu? Ni Qur'anan Arabiyan. Sasa Mwarabu wa Saudia anasoma tafsiri ya Qur'ani ipi? Kwa kujua tu Kiarabu bado. Sasa anayejua Kiarabu hajaiweza, je, wewe ambaye kuisoma kwenyewe huwezi? Kwa tuna kazi kubwa sana ya kuihimiza jamii kwanza kusoma, na ikishasoma kile usichoelewa wasiliana na anayeelewa. Unajua, ukiiamini sana akili yako unaweza ukaona muono ambao sio sahihi, halafu ukaufanya kuwa ndio sahihi. Kuuliza ni nusu ya ilmu, ndio tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kama kitu haelewi aende akauliza. Kwa mimi nauliza, sharia inasemaje kwenye hili? Kwa nini kuna miono miwili tofauti wakati Qur'ani ni moja? Kwa nini kuna miono miwili tofauti wakati mtume ni huyu huyu? Utaambiwa hapo kuna maana kadha, maana hii, maana hii, kwamba yeye mwenyewe pia alipoambia masahaba asiswali mmoja wenu alasiri ila afike kwa Bani Quraidha, halafu wakaachana, hawa wakaona kwamba maana yake ni umuhimu wa kuwahi tu tuswalini, hawa wakaona kwamba hata asema yeye ni mtume jamani, mayantiku anil hawa, ni kule maoni mawili tofauti. Kwa hiyo nifunge ili nikaribishe maswali kwamba kukhitalifiana kwa maana ya kimadhehebu, ikawa huyu anaona ibada fulani ifanywe hivi na huyu anaona ibada fulani ifanywe hivi, huko ni rehma. Na kukhtalifiana kwa aina hiyo kusitupelekee kwenye kugombana na kutengana, ikawa hatukai pamoja, ikawa hatuzungumzi pamoja, ikawa hatusaidiani kwa sababu eti yule ni madhehebu nyingine, yule ni madhehebu nyingine. Hiyo itakuwa tumekosea njia. Turudini katika mstari kwamba tuendelee kweli kukhtalifiana kwa maana ya kufuata maoni tofauti kwenye uelewa tofauti, lakini tubakie kuwa sote bado ni Waislamu, ni ndugu, tunahitaji kunusuriana. Lakini madhehebu yenyewe hiyo madhehebu basi, hilo ndio jambo la msingi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.